Shalom, shalom rafiki mpendwa. Leo nataka niongee na wewe sababu gani maombi yetu hayajibiwe. Sababu gani umeomba muda mrefu, umeomba kwa miaka, umeomba kwa miezi, lakini haujapata majibu. Kuna mambo matatu ambayo unatakiwa kuzingatia wakati unapoomba Mungu. Jambo la kwanza linalofanya ya kwamba maombi yako yasiweze kujibiwa ni sababu unaomba bila neno la Mungu. Sikia nikwambie kwamba Mungu hakujibu sababu unaomba maneno mengi, unaongea maneno mengi, au sababu unaomba kwa muda mrefu. No, Mungu anakujibu sababu analitimiza neno lake. Biblia inasema analisimamia neno lake kuhakikisha kwamba analitimiza. Mungu analiheshimu neno lake kuliko kitu chochote duniani. Kwa hiyo wakati unapoomba na neno la Mungu, unapoomba na ahadi za Mungu, Mungu ulisema katika Israeli hakutakuwa tasa. Mbona utasa kwenye maisha yangu? Mbona utasa kwenye biashara yangu? Unamkumbusha Mungu neno lake, unamkumbusha Mungu ahadi yake juu ya maisha yako. Alisema utakuwa kichwa, alisema atakubariki uingiapo na utokapo. Yaani omba neno la Mungu, omba na neno la Mungu, sababu Mungu yeye ni neno, na ukiomba na neno, hakika Mungu hawezi kukaa kimya, atahakikisha kwamba anajibu maombi yako. Hilo ni jambo la kwanza, sababu inawezekana unaomba bila neno la Mungu, ndio maana haupati majibu yako. Jambo la pili ni kuomba na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mara nyingi tunaomba kufuatana na tamaa zetu, tunaomba kufuatana na hisia zetu. Sababu uliona fulani ana kitu fulani, sababu alifanikiwa kwa jambo fulani, na wewe unaanza kuomba Mungu sababu ya tamaa zako. Sikia, Mungu hatimizi tamaa. Unatakiwa uombe kufuata Roho Mtakatifu akufunulie, akupe maneno ya kuomba. Biblia inasema Roho ni mwombezi wetu. Roho Mtakatifu akiweka neno lake kwenye kinywa chako, ni kuambie utaomba point. Yaani hautaomba vitu ovyo ovyo, hautaomba hata wakati mwingine maneno mengi ambayo hayana maana. Utaomba pointi, yani utagusa kwenye pointi ukiomba kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakikisha kwamba wakati unaomba usitumie akili zako, usitumie fahamu zako, lakini jiachie kabisa kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu, aseme na wewe, akupe maneno ya kuomba, ya kumwongelesha Mungu. Na bila shaka ukiomba na ufunuo wa Roho Mtakatifu, mimi naamini na kuhakikishia kwamba majibu ya maombi yako utayapokea kwa jina la Yesu Kristo. Na jambo la tatu la kuzingatia wakati unapoomba ni kuomba bila kukoma, ni kuomba bila kuchoka. Unaweza kuombea jambo moja mwaka, miaka miwili, miaka tano. Yaani kama haujapata jibu ya hilo jambo unaloombea, usiache kuomba. Mara nyingi tunachoka. Biblia inasema tudumu katika kuomba. Sio kuomba eti tuombe siku moja alafu tusipopokea tunaacha. Dumu katika kuomba. Hakikisha unaomba hadi utakapopokea majibu ya maombi yako. Bible inasema bisheni, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yaani wakati umebisha, ina maana umeomba haujapata, umetafuta haujapata, alafu unafika kwenye hatua ya kubisha. Na ukibisha, yani mbishi hajawahi kushindwa. Nikwambie, ukibisha kwenye maombi yako, ukidumu katika kuomba, Mungu mwaminifu ataachilia majibu ya maombi yako. Bwana akubariki na Bwana akupe majibu ya maombi yako. Inawezekana umeomba kwa siku moja, umeomba kwa mwaka, kwa miaka mingi. Ninakuombea kwamba ukiomba kwa neno la Mungu na ufunuo wa Roho Mtakatifu, na usipoacha kuomba, ukidumu katika kuomba, Bwana wa mbinguni ataachilia majibu kwa ajili ya maombi yako. Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee zaidi ya ulivyomuomba kwa jina la Yesu. Amen.
God's time.